Nyetiwi.
Kama kawaida Simba sukuku na Simba nyatewe kaka. Vipi hali?
Hatimaye amenyatiwa, amepatikana.
Hamna kofi la mchumba kaka ile pale. Si unajua ako kofi la mchumba na kunguru kaninyea.
Kwa hiyo nataka kutuambiaje?
Kama kawaida sisi tumeona watu mpira ulivyochezwa, wachezaji wangu wamepambana, wamejituma kupita maelezo. Wamekosa goli kama 15. Sasa sina wa kumlaumu, wamejituma kupita maelezo. Wao wenzetu walichotuini ni kuja na staili ya kulalalala tu. Muda mwingi walikuwa nalalalala tu. Hawakuonyesha ule mpira. Mpaka mama yule kaka, mpaka rais wetu kakasirika kaondoka, ni alijua anapata burudani, matokeo yake kumbe watu wanalalala. Bado kidogo tu tuwaletelete neti mle ndani.
Wamesema kwamba alivyoingia rais tu chali, kwa sababu Simba hajawahi kushinda akiwa na rais hapa.
Hiyo unajua inategemea jinsi mpira wenyewe ulivyokuwa unachezwa. Lakini ukiangalia kama leo wachezaji wangu wamejituma kupita maelezo mpaka mpira unaisha, sisi tumepiga pasi kama milioni 3.5 hivi.
Kwa hiyo Yanga amewaweza hajawaweza?
Amweze nani? Sisi target yetu ilikuwa ni kuchukua kombe. Wao sio sema wanachukua kombe hili. Sisi nao nani anachukua kombe? Sisi kila aina ya kombe sisi tunataka tulibebe sisi hapa.
Wanasema wanaenda kuchukua Kigoma.
Subutu wachukue wapi? Walipati kombe lote, nikwambieni wale hawatochukua kombe lolote, labda waibe. Na wakiiba si nikwambieni Silo yupo.
Kigoma mwisho wa reli.
Achukue kombe lolote wale. Kwa mpira wenyewe kila dakika unalalala. Sisi mwalimu wetu Gomez anajua aje na staili gani. Itakuwa ndani moto nje moto. Ndani moto nje, hiyo Kigoma, ndani moto nje moto. Ile gari ya zima moto ile itakuwa imeishiwa maji kudadadeki.
Sasa pasi milioni, mbona Chama leo kama ka drop, yani kashindwa kwenda na Kasegere?
Hamna. Chama ujue ni mchezaji mmoja mzuri, sijapata kuona kiungo Tanzania hii ambaye anajua mpira kama Chama. Chama leo kacheza mpira mkubwa mkubwa kupita maelezo. Yaani kwa kifupi timu nzima ukija ukiangalia Bernard Masoni kapiga mpira mkubwa kupita maelezo. Kwa mfano kama Chama, kwa wao nani kwa wao ukiangalia aliocheza mpira mzuri kama Chama nani? Hamna. Wachezaji wangu mimi wamecheza mpira mzuri, ndio maana unakuta wote timu inaondoka kila mtu anafurahi, tunapiga makofi. Wewe ushaona kuna mshabiki wote wa Simba analia au mwanachama wa Simba analia? Tunafurahi mpira, timu imecheza vizuri. Magoli kuingia hataki, magoli hataki kuingia. Kwa masiala.
Kaka mtani tunarudi vipi?
Wapi mtani? Kama kawaida wao wenyewe mpira walioona hawaamini kilichotokea mpaka sasa hivi. Kofi la mchumba kaka liume.
Mwisho siku sasa, hemu waambie neno moja Yanga mara baada ya mchezo huu.
Nachowaambia sisi Simba sasa hivi tushakuwa timu kubwa sana barani Afrika. Huko tunakokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kama watakuwa na wachezaji wa seria kulalalala, hawatofika mbali. Wabadilike, wawe na wachezaji, kila mtu ajiachie, uwezo uonekane. Lakini kwa staili hii kalala huku kalalia huku, wana wachezaji mbona wengi wa kimataifa wale. Sasa wanalala ili waliwasajili wale kwa ajili ya nini? Unapoleta mchezaji wa kimataifa sio kulala, analala ili iweje?
Vipi Kisinda bado mwanariadha?
Asi umemwona? Muda mwingi akipata mpira tu anataka kimbia, akipata mpira anataka kukimbia, kupiga pasi mbili tatu hawezi. Mimi nimezoea mchezaji anatoka kuja Simba Sports awe na pasi, anapiga pasi.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja. Mshamba.